Wanda. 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 Nini kimekutokea?
Maureen na Mbwela.
Maureen na Mbwela wamefanya nini?
Maureen anakusaliti na Mbwela. Huwa anatembea naye ukiwa upo na tena kitandani kwako.
Yaani Mbwela anatembea na mke wangu? Maureen? We Maureen! Sawa. Ndo wakafanya nini sasa?
Maureen kanichoma kisu baada ya kuwakuta wanafanya mapenzi hapo kwenye sofa.
Maureen? Maureen? We Maureen!
Nisikilize Mbwela. Mimi nimechoka kuishi hayo maisha ya kitumwa na kujificha. Na unajua kabisa mume wangu hana huo uwezo wa kuhudumia ndoa yake. Sasa mimi niendelee kuishi naye au niendelee kumng'ang'ania kwa sababu ipi haswa?
Maureen, nilishakwambia mumeo ameitrack simu yako. Kwa nini unanipigia simu? Unategemea nini?
Sawa, nimekuelewa. Nahitaji kuonana na wewe.
Sawa, kwa sasa hivi nipo kazini. Nitafute jioni basi.
Mpaka sasa kuna hatua gani zimechukuliwa?
Nitachukua hatua gani ikiwa unajua kabisa familia iliyokuwa akifanyia kazi wana pesa? Nitasikilizwa kweli?
Hapana, serikali haipo hivyo. Kesi ya mauaji huwa mara nyingi sana inapewa kipaumbele.
Ni sawa. Wewe unadhani kipi kitafanyika ikiwa muuaji mpaka sasa hajulikani wapi alipo?
Hiyo sio kazi yako, ni kazi ya polisi kuhakikisha mpaka mtuhumiwa anakamatwa.
Shemeji yangu, natamani sana iwe hivyo, lakini sina pesa ya kuendeshea hiyo kesi.
Shemeji, kesi haiendeshwi na pesa. Aliyekwambia kesi inaendeshwa na pesa ni nani? Polisi wapo kwa ajili ya kusimamia haki.
Kwanza pole sana bosi wangu. Na vipi? Huyo mkeo kwa sasa yuko wapi?
Kikweli hata sifahamu. Lakini pia nimejaribu sana kumpigia simu mara kadhaa, lakini kwa bahati mbaya hajapokea.
Na kwa kipindi chote ambacho ulikuwa ukiishi nao hapa, ulishawahi kuona labda wana ugomvi wowote au walishawahi kupishana japo kwa kauli tu?
Kikweli sijawahi kuona. Japokuwa kama unavyojua mara nyingi nakuwa nipo kazini. Kwa hiyo unaweza usione kilichokuwa kinaendelea huko nyuma.
Basi sawa. Mimi nadhani kwa sasa wacha tusubiri hiyo charge ya kesi. Alafu tutajua nini cha kufanya.
Ni sawa. Ila nilikuwa naomba kuuliza kitu. Kwa unavyoiona hii kesi, naweza nikahusishwa kwa namna moja au nyingine?
Yeah. Kukuhusisha wewe lazima, kwa sababu tukio limetokea nyumbani kwako. Lakini sio ishu kubwa sana. Na hii yote ni kwa sababu mkeo ameshakimbia tayari. Hii inakufanya wewe kwa kiasi fulani kuwa huru. Tukiachana na hilo, nilifanya uchunguzi wangu binafsi na nikagundua kuna kijana mmoja aliwahi kuja ofisini kwako akajifanya yeye ni Mkongo, na lengo hasa la kumfanya yeye afike pale ofisini kwako, Alikuwa anahitaji kushirikiana na wewe kwenye mradi fulani hivi. Sijui unamkumbuka?
Hilo halina shida. Jo mtu Bakongo sibahatishi. Jo mshele na ngai jo naongea kitu. Jo wewe unaona papa mzidole. Jo nafika hapa Bongo. Jo najua Bongo. Jo watu wababaishaji sana.
Sawa. Nafikiri haina shida. Kama nilivyokueleza, utaenda kwa Madam Omaina atakupa maelekezo. Alafu baada ya hapo tutakaa chini na kuangalia namna gani tufanye. Yeah, namkumbuka. Vipi kwani?
Basi yule kijana ni tapeli na yupo na wenzake. Na siku tatu zilizopita hao vijana nilikuwa na kikao nao, wakitaka niwasimamie kwa maana ya kupindisha mikataba. Inapaswa uwe makini sana na huyo mtu unatakiwa ukae naye mbali, kwa sababu mpango mkakati walionao ni kutaka kutapeli huo mradi mzima.
Sawa. Nini ambacho kinahitajika kufanyika kwa sasa?
Hapo ni swala moja tu, hutaki kuingia nao mkataba, na badala yake watafute watu wengine ambao utashirikiana nao katika huo mradi, na hakikisha haiwi tena mtu binafsi. Ingia mkataba na kampuni.
Sawa, nimekuelewa.
Nilitegemea kukuona mapema sana leo kama ulivyoahidi, lakini haikuwa hivyo. Nini tatizo?
Kuna shida kidogo ilijitokeza, ndio maana nikashindwa kuja kwa wakati.
Ni sawa, ila ulipaswa unipe taarifa mapema.
Samahani kwa hilo, lakini pia naomba ile kazi uliyotaka kunipa isitishe. Siko sawa kabisa kwa hichi kilichotokea leo.
Shida ni nini haswa?
Kuna mchumba wangu alikuwa anafanya kazi za ndani. Sasa bosi wake wa kike amemchoma kisu. Hivyo sipo sawa kabisa.
Amechomwa na kisu?
Ipo hivyo.
Na vipi kuhusu hali yake kwa sasa, anaendeleaje? Na huyo alomchoma mna mpango gani naye?
Amefariki hata hajafikishwa hospitali. Yaani mule mule ndani. Na kuhusu swala la mhusika bado hatujajua polisi wamefikia wapi.
Kwani upafahamu alipokuwa anafanya kazi? Yaani namaanisha hata huyo bosi wake umjui?
Sikuwahi hata kufika kwa kweli. Na wala siwajui. Ila dada yake anajua hao mabosi zake.
I see. Pole sana. Mungu akutie nguvu katika kipindi hichi kigumu. Lakini kipindi chote ulichokuwa naye hakuwahi kukuambia jambo lolote kuhusu mabosi zake?
Hakuwahi kuniambia chochote. Lakini alidai anaweza akaachishwa kazi. Maana mke wa bosi wake alidai anataka kuanza kumpikia mumewe.
Unahisi ni nani atakuwa amemwambia? Ikiwa mwanzo niliongea naye na alionyesha kabisa kuniamini.
Kwa alivyoniambia taarifa alizipata kwa Mgaya. Ila sasa sijajua huyu Mgaya taarifa kazitoa wapi.
Mgaya. Sasa hapa nimeanza kupata majibu.
Kivipi?
Mgaya alinipita siku fulani hivi nikiwa naongea na Sengo. Akaja kwa ajili ya kunihoji. Lakini nikamchezea picha nikahisi kwamba ameelewa. Kumbe hakuelewa.
Basi kwa hivyo. Na nikushauri usifike kabisa ofisini.
Unahisi ni kwa nini nisifike ofisini ikiwa bado hawana uhakika wa kile ambacho wanakiwaza wao?
Kwako unaweza ukaona ni hivyo, lakini hujui wana mpango gani na wewe.
Sawa. Nimekuelewa. Lakini nikuombe uendelee kukaa naye karibu ili kuweza kujua ni hatua gani watachukua baada ya wao kulitambua hilo.
Sawa.
Kicheko, kuna kazi ya ziada ambayo unahitajika kuifanya.
Ile ile au kuna nyingine bosi wangu?
Ni kama ile ile. Kwanza nilibahatika kuweza kunasa voice call zao, lakini pia nikaweza kuaccess mazungumzo yote walikuwa wakizungumza. Hivyo nilikuwa nahitaji kuweka ulinzi zaidi, maana nahisi nimecheza sehemu isiyochezwa.
Ulicheza sehemu pasipochezwa? Unataka kumaanisha nini?
Mtu ambaye nilikuwa namwamini na kumpa siri zangu ndo huyo huyo ambaye anatumika kuvujisha siri zangu.
Sawa. Ehe, niambie. Nini kinatakiwa kufanyika?
Kuna namba ambayo nilikuwa nahitaji tuitrack, maana mke wangu alishajua kwamba nimemtrack. Hivyo unahisi kuna namba ya ziada ataitumia kuwasiliana?
Hiyo namba ya ziada unaijua?
Hapana, ila nilikuwa nahitaji tumtrack mtu ambaye anatumia kuwasiliana naye. Nahisi tunaweza tukapata information nzuri zaidi.
Sawa, nipe hiyo namba. Hiyo ndio kodi ya hiyo namba. Utaingiza kama ile ya kwanza ulivyoingiza. Na ikikuomba kodi utaiweka hiyo. Kwangu hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Basi sawa. Asante.
Mume wangu, siku hizi muda mwingi unakuwa uko busy sana na mara kwa mara unakuwa kama haupo sawa. Shida ni nini hasa?
Mke wangu, swala la kuwa bize sio kweli. Wewe mwenyewe unajua huu bize nilokuwa nao ni kwa sababu ya kazi zangu.
Na vipi kuwa na mawazo mara kwa mara? Nakumbuka mara ya mwisho ulidai kwamba ulikuwa hauko sawa baada ya kupokea simu ya rafiki yako kuwa anahitaji mbadala wa ndoa yake. Haya sasa, shida nini? Mbona haupo sawa?
Mke wangu, sio kila siku ni lazima niwe sawa. Unajua kuna muda kazi huwa zinachanganya sana.
Basi sawa. Lakini unatakiwa kukumbuka mume wangu, mimi ni sehemu ya msaidizi wa maisha yako. Kama una changamoto yoyote ile inayokusibu, unapaswa kuniambia. Nitajua ni jinsi gani ambavyo naweza kukusaidia au kukushauri. Lakini ukikaa kimya, unaweza ukatafuta tatizo likawa kubwa na nikashindwa njia ya kukusaidia.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, wala usijali kwa hilo.
Vipi, kuna shida?
Alo.
Sawa, haina shida. Nakuja sasa hivi.
Yes, ebane, nite Director Kakoso almaarufu kama Super Genius. Leo niko hapa nina taarifa kwa wale wadau wetu wa kazi zetu za sanaa. Ninapozungumzia wadau, ninazungumzia wale ambao wanaendesha shughuli za uendeshaji wa uuzaji wa kazi za Bongo Movie. Hii inamaanisha nini? Nimetoa idhini kwa kampuni ya Umoja Movie kuweza kusimamia kazi zangu katika library zote nchini Tanzania. Waswahili wanasema kutii sheria bila shuruti ni ungwana. Hivyo ningekuomba wewe kama mdau wetu ambaye umekuwa ukitusupport kwa kuchukua kazi zetu na kuziuza, lakini hapo hapo zikikuingizia kipato, basi uweze kutii sheria kwa kusikiliza maelekezo kutoka kwenye kampuni ya Umoja Movie. Watakuja na taarifa gani, wewe uweze kuzitekeleza ili kusudi tuweze kwenda sawa. Ukifanya hivyo, maana yake utakuwa umejirasimisha rasmi kuweza kufanya biashara ya uuzaji wa filamu zetu za Kitanzania. Hivyo ni kuombe kwa wewe ambaye ni mdau wetu, kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, uweze kusapoti kwa hili kwa kuweza kusikiliza maelekezo kutoka kampuni ambayo tumeamua kuipa dhamana ya kusimamia kazi za Bongo Movie. We mtu wa library ambaye unafanya shughuli ya uuzaji wa kazi zetu, kutusapoti kwa kusambaza kazi ni nafasi nzuri kwetu, lakini pia kutusapoti hivyo bila kufata sheria ni kinyume cha utaratibu. Hivyo ningekuomba uweze kuungana nasi pamoja na kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kufuata sheria. Ni matumaini yangu mtatekeleza na mtafuata matakwa ambayo mtakuwa mmepewa maelekezo. Narudia, kutii sheria bila shuruti ni ungwana.